Wiki hii katika Maisha na Afya, chanjo za COVID-19 zaendelea kuwasili katika nchi nyingi barani Afrika. Upasuaji wa kwanza wa ugonjwa wa moyo umefanikiwa nchini Burkina Faso. Na je, unafahamu namna ya kutunza kucha zako ili ziwe na afya njema? Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi. Wiki hii basi tuanze kuangalia mafanikio yanayopatikana katika mataifa ya Afrika Mashariki, ambapo baadhi wameanza kupokea chanjo dhidi ya COVID-19 kupitia mpango wa COVAX. Lakini mkuu wa Africa CDC Dr. John Nkengasong anasema kwamba juhudi zaidi zinahitajika ili kufikia asilimia 60 ya watu barani Afrika. Hubbah Abdi kutoka Nairobi anatueleza zaidi juhudi zinazofanywa katika mataifa hayo ya Afrika Mashariki.
Baadhi ya nchi za Afrika Mashariki zimeanza kutoa chanjo wiki hii baada ya Kenya, Rwanda na DRC kunufaika na mpango wa ugawaji chanjo wa COVAX ambao unalenga kuhakikisha chanjo zinafikia nchi maskini na zenye kipato cha kati. Kuna nchi ambazo zinanunua chanjo hiyo huku zingine zikipewa bure kutokana na usaidizi wa wafadhili na taasisi mbalimbali za hisani duniani. Afrika na maafisa wa afya wamekuwa wakitatizwa na suala la nchi tajiri kununua chanjo nyingi kwa ajili ya watu wake huku nchi maskini zikiachwa bila chanjo ya kutosha. Mpango wa COVAX unalenga kutoa chanjo milioni 336 kufikia mwisho wa mwezi Juni.
This week, Africa has been at the forefront of COVAX vaccine deliveries, finally, with almost 10 million vaccine doses being delivered to 11 countries as of this morning.
Wiki hii Afrika imekuwa mstari wa mbele kupokea chanjo ya COVAX ambapo chanjo milioni 11 zimefika katika nchi 11 za Afrika.
We expect that around half of the African countries will receive COVAX deliveries in the coming week, and that most countries will have vaccination programs underway by the end of March.
Tunategemea kwamba nusu ya nchi za Afrika zitapokea chanjo wiki ijayo na nchi nyingi zitaanza mpango wa kutoa chanjo mwishoni mwa mwezi Machi.
Ukilinganisha na mataifa tajiri, nchi nyingi maskini na zinazoendelea hazina uwezo wa kufanya uchunguzi kujua kama chanjo zinafanya kazi pasavyo, na hivyo kutegemea shirika la afya duniani WHO kuambia kama chanjo ni salama na inafanya kazi pasavyo. Rwanda ni nchi pekee barani Afrika kupokea chanjo ya Pfizer kupitia mpango wa COVAX. Chanjo ya Pfizer inapatikana kwa bei ya juu zaidi ukilinganishwa na chanjo zingine na inahitaji kuhifadhiwa katika hali ya baridi kali, jambo linalopelekea ugumu wa nchi za joto na maeneo ya vijijini. Hata hivyo, chanjo kupitia mpango wa COVAX haitaweza kutosha idadi kubwa ya watu na kupelekea mkuu wa kituo cha kudhibiti magonjwa Afrika, Africa CDC, kusema kuwa nchi za Afrika zitahitaji kutafuta namna nyingine ya kupata chanjo nje ya mpango wa COVAX ili kuweza kukidhi mahitaji ya kutoa chanjo kwa asilimia 60 ya wananchi.
Remember, the target is at least 60% of our continent to be vaccinated. It becomes almost irrelevant as to who is giving that vaccine.
Kumbuka kuwa lengo ni asilimia 60 ya watu kupewa chanjo. Sio muhimu ni nani anayetoa chanjo.
We take vaccines from bilateral, we track them.
Tunachukua chanjo kutoka pande zote.
We take vaccines from the AVAC platforms to complement what COVAX is providing.
COVAX imeahidi kutoa chanjo kwa asilimia 25, lakini kama tunataka kufikia asilimia 60 na juu zaidi, Afrika inahitaji kutafuta chanjo zaidi.
Remember, COVAX is promising to provide vaccines up to, I think, the level of 25%.
Na kama hatutapata asilimia 60 na juu zaidi, nafikiri itakuwa ngumu sana kukabiliana na janga hili baada ya mwaka 2022.
But if we have to get to 60%, the continent needs to find vaccines. And if we do not get to at least 60% and above, I think it will become very challenging to manage this pandemic after 2022.
Itachukua muda kwa makampuni binafsi kuweza kuagiza chanjo nje ya serikali, na hii ni kwa sababu usambazaji bado ni mdogo, na hii ina maana ni ngumu kupata chanjo ya kununua nje ya mpango kama wa COVAX. Hata hivyo, hilo linaweza kubadilika kwani chanjo mpya za aina nyingine zinaweza kuanza kuidhinishwa katika siku za karibuni. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Na sasa tuelekee nchini Burkina Faso ambapo inaelezwa kwamba watoto watano wamekuwa wagonjwa wa kwanza kufanyiwa upasuaji wa kihistoria wa ugonjwa wa moyo katika taifa hilo lenye mfumo dhaifu wa afya. Na watoto hao wanaelezwa kwamba wanaendelea katika hali nzuri, japokuwa mmoja kati yao huenda akachukua muda zaidi wa uponyaji kutokana na tatizo jingine lililogundulika wakati akifanyiwa upasuaji huo. Idi Ligongo anasimulia ripoti hii.
Landry Neon ni mmoja kati ya watoto watano wa kwanza nchini Burkina Faso waliofanikiwa kufanyiwa upasuaji wa moyo au open heart surgery. Ni tukio la kihistoria ambalo madaktari wengi wanasema linaweza kuwa hatua ya kwanza ya mabadiliko katika mfumo wa afya wenye matatizo nchini humo. Muda mfupi kabla ya upasuaji wake wa moyo, fikra ya mtoto huyo mwenye miaka 9 ilikuwa kuhusu hali ya maisha yake ya baadaye. Hivi ndivyo asemavyo.
Après l'opération.
Baada ya upasuaji ningependa kuwa mchezaji mpira wa miguu kama Messi.
Kijana huyo anayetamani kuwa nyota wa mpira wa miguu alikuwa na matatizo ya kupumua, na mama yake Amandine Abilabou anasema alijaribu kumpatia dawa za matibabu ya mitishamba kabla ya kwenda hospitalini ambako Landry aligundulika ana kasoro kwenye moyo wake. Hapo ndipo alipochaguliwa na shirika la hisani la Ufaransa liitwalo La Chaine de l'Espoir kama mmoja kati ya watoto watano wanaoingia katika kampeni ya upasuaji kwenye hospitali ya chuo kikuu cha Tengadongo mjini Ouagadougou, ambako madaktari kutoka Ulaya ndio waliongoza upasuaji huo wakisaidiwa na wenzao wa Burkina Faso. Rais wa shirika hilo la hisani Dr. Eric Chaison anasema lengo ni kuunda timu nchini Burkina Faso ambayo inaweza kufanya upasuaji peke yao. Nchi hiyo masikini inaendelea kukabiliwa na changamoto kubwa katika sekta yake ya afya licha ya ongezeko la ufadhili wa serikali na uingiliaji kati wa kimataifa. Dr. Adama Sawadogo ni mmoja wa madaktari wa upasuaji wa moyo ambaye alishiriki katika upasuaji wa Landry. Anasema maendeleo ni ya polepole katika eneo tete kama upasuaji wa moyo. Dr. Sawadogo ana uzoefu wa miaka 10 ya upasuaji, wakati daktari wa upasuaji kutoka Ulaya ambaye alimsaidia yeye ana uzoefu wa miaka 40. Ni uzoefu huu ambao unakuandaa kwa usiyoyatarajia kama ilivyo kwa Landry.
Quand on a ouvert,
Tulipomfanyia upasuaji tuligundua kasoro nyingine ambayo ilikuwa haikutambuliwa.
une autre malformation associée n'était pas qui est celle d'une persistance du canal
Kitaalamu inajulikana patent ductus arteriosus, PDA. Ni hali inayoacha wazi mishipa ya damu ambayo inaruhusu damu kuzunguka kwenye mapafu ya mtoto kabla hajazaliwa.
fait qu'il y a eu plus de saignements que d'habitude.
Hali hiyo ilisababisha kuvuja damu nyingi kuliko kawaida.
Upasuaji huo ulikuwa na mafanikio na hivi sasa watoto wote watano wamepona, japokuwa uponaji wa Landry utachukua muda mrefu. Wiki 2 baada ya upasuaji, maambukizo ambayo yalijitokeza wakati wa upasuaji yanamlazimu aendelee kubaki hospitali wakati watoto wengine wanajiandaa kwenda nyumbani. Ingawa mtaalamu wa masuala ya moyo anayemshughulikia Landry anasema kwa kuwa umri wake bado mdogo ataweza kurejea katika hali nzuri kabisa.
Kucha zinaonyesha mtazamo kamili juu ya afya zetu, ndiyo maana utunzaji sahihi wa kucha ni muhimu sana. Vifuatavyo ni vidokezi kutoka kwa daktari wa magonjwa ya ngozi kuhusu namna ya kuzitunza kucha zako ziwe katika afya bora. Hakikisha kucha ziko safi na kavu, yaani hazina unyevunyevu. Kata kucha kutoka mwanzo hadi mwisho. Tumia kifaa maalum cha kukata kucha. Kata kucha zako kwa uangalifu na makini. Hakikisha kucha zako unazichonga vyema wakati unapozikata ili zisikuletee mikwaruzo unapogusa sehemu nyingine ya ngozi katika mwili. Usikate kucha au ngozi zinazojitokeza pembeni ya kucha kwa kung'ata na meno. Unapofanya hivyo, unaweza kuharibu kucha zako. Usitumie kucha zako kama kifaa, kwa mfano unapotaka kufungua soda au kopo. Punguza kucha zako mara kwa mara. Unapotunza kucha na kuziweka fupi, zinapunguza hatari ya kusababisha majeraha ya mwili. Wakati kucha zinapokuwa nene na ngumu kuzikata, loweka miguu yako kwenye maji ya vuguvugu yenye chumvi. Changanya kijiko kimoja cha chai chenye chumvi kwenye beseni dogo la maji na kisha loweka miguu kwa dakika 5 hadi 10. Epuka kuzivuta kucha zinazoota kwa ndani, huenda zina maambukizi au uvimbe. Kama unasumbuliwa na kucha zinazoota kwa ndani, muone daktari wa magonjwa ya ngozi kwa ajili ya matibabu. Vaa viatu vinavyokutosha vyema. Pia badilisha viatu unavyovaa kila siku au kadri uwezavyo. Vaa kanda mbili au flip-flops unapokuwa kwenye eneo la kuogelea na mabafu ya umma. Hii inapunguza hatari ya maambukizi yanayosababishwa na fungus ambao wanaweza kuingia kwenye vidole vyako vya miguu. Kama kucha zako zinabadilika, zinavimba au kusababisha maumivu, muone daktari wako wa magonjwa ya ngozi kwa sababu hizi zinaweza kuwa ishara kuna tatizo kubwa kwenye kucha. Kama una ugonjwa wa kisukari au mzunguko dhaifu wa damu mwilini, Ni muhimu sana kutafuta matibabu kwa matatizo yoyote yanayohusiana na kucha. Kama una maswali au wasiwasi kuhusu namna ya kuzitunza kucha zako, muone daktari wa magonjwa ya ngozi aliyethibitishwa na jopo linalofuatilia vigezo vya afya.
Je, ni mara ngapi huwa unacheki afya yako kwa mwaka? Kamera ya Maisha na Afya imetembelea katika mitaa tofauti kwenye eneo la Afrika Mashariki na kuwauliza wakazi, je, ni mara ngapi wanacheki afya zao kwa mwaka? Hivi ndivyo wanavyosema.
Inategemea mpaka ndio mgonjwa, manake huwezi tarajia utakuwa mgonjwa lini ndio uende kumwona daktari. Hatuwezi kuwa na ule wakati wa kuwa tunatembelea madaktari ndio tujue hali yetu ya kiafya, sababu ya mapato yetu yako chini.
Tangu 2013 sijaiona daktari mimi, na sipendi niende kwa daktari. Kitu ya kwanza sipendi sindano na sipendi madembe, na ile kitu inanisaidia, naombanga Mungu nikiamka asubuhi, nikienda kazi, nikitoka jioni kama hii masaa natoka job, nashukuru Mungu. Alafu jioni wakati nalala naomba Mungu.
Mara tatu, sababu niangalie mwili yangu, afya nini, vitu kama hizo.
Kwa huu mwaka ama kwa mwaka ulioisha wa 2020 sijamwona daktari. Kwa sababu sijakuwa na complication mingi in my health. Yeah. Huwa najaribu sana kujikinga na iwapo napata tatizo huwa najaribu kumeza painkillers, lakini sijaipata ugonjwa serious sana inaweza nifanya niende nikamwone daktari.
Kama siko mgonjwa siwezi kwenda check up kwa sababu wewe ni mzima unatembea nje. Sasa tena uende kufanya check up ya nini? Tafadhali unaweza kwenda check up na unaweza kupata huku magonjwa mengine ya pressure nini, kwa vile umefanywa check up unapatikana ati kuna pressure na kumbe hakuna.
Najikinga, lakini nikapata hizo symptoms nitamwona daktari.
Hali ya afya na mazingira tunayoishi yamebadilika. Huenda hautumii muda wako mwingi hivi sasa katika maeneo ya umma kama ulivyokuwa ukifanya kabla ya janga la COVID-19. Lakini wakati mwingine ni vigumu kuepuka kutumia choo cha umma. Hauna udhibiti wowote juu ya kile ambacho watu wengine wanafanya katika choo cha umma, ikiwemo kufahamu choo gani kizuri na pia husafishwa mara ngapi kwa siku. Lakini kuna hatua kadhaa unazoweza kuchukua ili kujikinga kupata vijidudu vya kuambukiza. Kwa hivyo basi, ni tahadhari zipi za kuchukua ili kujikinga na virusi hatari pamoja na bakteria wakati inapobidi kutumia choo cha umma? Wataalam wanapendekeza hatua zifuatazo. Ingia chooni kujisaidia na utoke haraka iwezekanavyo. Kadri unavyokaa chooni kwa muda mrefu ndivyo unavyoongeza mazingira hatari ya kukutana na chembechembe za virusi au bakteria. Vaa barakoa unapoingia chooni. Hakikisha hauvui barakoa yako unapoingia chooni. Pia geuza uso wako pembeni, usiyatazame maji yanayoonekana au yanayobaki kwenye mfereji wa choo baada ya uchafu uliokuwepo kusukumwa. Nawa mikono yako kwa usahihi. Nawa mikono kwa kutumia sabuni na maji ya uvuguvugu kwa angalau sekunde 20 ndiyo njia bora zaidi ya kuondoa chembechembe za virusi na bakteria katika mikono yako. Kama hakuna sabuni, basi tumia kitakasa mikono, yani hand sanitizer. Acha kutumia simu yako ya mkononi. Unapotumia simu yako ya mkononi na wakati huo huo unatumia choo cha umma, unaongeza hatari ya kusafirisha vijidudu kwenye simu yako, mahala ambapo vijidudu vinaweza kuingia mdomoni au puani kiurahisi na husababisha uugue. Kausha mikono yako kwa kutumia kitambaa safi, tishu au paper towel. Baada ya hapo, tumia kifaa kimojawapo ulichotumia wakati wa kukausha mikono ili ufungue mlango wa chooni na uweze kutoka nje.
Mpaka hapa ndio nakamilisha Maisha na Afya kwa wiki hii. Naitwa Mkamiti Kibayasi, kwa niaba ya wote waliofanikisha kukuletea kipindi hiki hapo ulipo. Tukutane tena wiki ijayo kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu.